Na leo tena unataka kuniambia leo umeshinda kutwa hapa nyumbani, umeshindwa kufanya kazi yoyote? Yaani umekubali kubaki na nyumba yangu ikiwa chafu kabisa kweli?
Nimeshakueleza, kwa nini unakuwa unielewi? Nimeshakwambia siwezi kufanya kazi kwa 50,000. Niongezee mshahara. Kama huwezi kunilipa 200,000, niambie niondoke zangu. Na kwa taarifa yako, hapa nilikuwa nakusubiri wewe tu, maana hata mizigo yangu yote nimeshafungasha.
Nisikudanganye mdogo wangu, uwezo wa kukulipa 200,000 mimi sina. Kama unataka kuondoka wewe ondoka tu,
Okay, ingia chumbani kwako kakague vitu vyako, maana usije ukasema nimekuibia bure.
wala haina haja. Wewe nenda tu kachukue vitu vyako na uende.
Okay.
Nipe mrejesho.
Unajua, nimehangaika sana kumtafuta Belina. Nikafanikiwa tu kupata namba yake nikamtafuta kwa simu. Lakini kinachonishangaza zaidi, baada tu ya kusikia sauti yangu alistuka sana.
Nilikwambia ni lazima ashtuke. Unajua yule anaipenda sana ndoa yake, anampenda na yule mwanaume. Kwa hawezi kukubali kuipoteza kirahisi rahisi hata siku moja.
Mimi kinachonishangaza zaidi, yani kwa nini amestuka? Yani najaribu kufikiria la sipati majibu.
Ana haki ya kustuka. Belina anaipenda sana ndoa yake na alishaacha vitu vyote akaamua kutulia na kuolewa. Kwa alivyosikia sauti yako na kuona simu yako ni lazima astuke. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Na vipi kuhusu mtoto? Una uhakika kwamba ni wa kwangu?
Inawezekana kwa sababu alinitamkia mwenyewe. Kaniambia kabla ya harusi alikutana naye kwanza kimwili, alafu ndo akaenda akaolewa. Kwa hiyo baada ya hapo anahisi kabisa ile mimba ni yako. Hana uhakika kama ni ya mume wake.
Mume wangu,
Yes darling.
huyu ndo binti nilokuambia atakuja hapa nyumbani kutusaidia kazi za nyumbani na kuangalia watoto wetu. Anaitwa Aisha.
Karibu sana binti.
Asante.
Aisha, huyu ni mume wangu, ndo baba mwenye nyumba hii na mimi ndo mama mwenye nyumba. Nampenda sana mume wangu, nampenda sana. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani, karibu kuishi na sisi hapa. Sema sisi humu ndani tuna viutani. Kwa hiyo napenda sana kumtania mume wangu. Alafu kuna majina mawili huwa napenda sana kumuita. Napendelea sana kumuita jina la Bayu ama Chibaba wangu, maana nampenda. Kwa hiyo huyu ndo bosi wako, na ikifika mwisho wa mwezi sasa, naomba muone huyo. Sio mimi. Mimi nitakuelekeza elekeza tu vitu vya nyumbani, ila kwenye masuala ya hela hapa. Au sio mume wangu?
Baada ya kupata ile mimba akaja akaniambia. Na alivyokuja kuniambia kama nina mimba alafu anahisi ni ya Chiko, sikuwa na wasiwasi wowote. Nikachukulia tu poa. Baadaye nakuja kujua aliyokuja kumuoa kwamba ni Mr. Ganyai, nilichanganyikiwa kabisa. Kwamba yule mtu mimi mwenyewe ninamhitaji vibaya mno. Na ndio maana nikakutafuta, tunafanyaje?
Sawa, najaribu kukuelewa. Na nafikiri tuachane na hayo yote. Unajua mimi kinachonifanya niendelee kuwa karibu na Belina sio kwamba ni mapenzi, no. Mimi nipo kwa ajili ya pesa zaidi, Kwa sababu kama mwanaume nahangaika huku kule, eh? Lakini kama unapata tobo la kutokea unapaswa kulitumia vizuri, na mimi naona kabisa kwa Belina ndio njia pekee ya mimi kutusua.
Tiko tusije tukabadilikiana mbele. Wewe utatokea hapo, lakini kumbuka na mimi nina yangu ambayo nimekwambia nisaidie na wewe nikusaidie. Ndio maana nikakwambia mpango.
Basi ndio maana tunasaidiana.
Tusije tukageukana mbele. Pesa pale utapata, lakini mimi ninachokitaka ni yule mume wa Belina, kwa sababu yeye ndo alinigeuka mimi. Yule mwanaume mwanzo kabisa alikuja akiwa anataka mimi. Belinda yeye akachezesha akachezesha, akapindua meza, akamchukua mwanaume. Na kuja kusikia baadaye kwamba ameolewa na yule mwanamume yuko vizuri, na mimi sasa hivi maisha yangu ni magumu, sipati kukwambia chochote. Nadhani unaona na unajua. Kuona mimi namuhitaji sana yule mwanaume, na ndio maana Belinda hataki hata niende kwake wala nipajue. Kila nikimwambia nataka kuja kukuona, nataka kuja kukutembelea, anachomoa kabisa, kwa sababu anajua kwamba nikiingia hapa yule mwanamume akiniona, anajua kitakachoendelea.
Tayana, iko hivi, kitu ambacho mimi nakitaka na wewe unakitaka ni kitu hiki kimoja, isipokuwa tunatumia tu njia tofauti, kwamba wewe kuna njia yako ambayo unafikiri unazunguka huko, mimi nazunguka huko. Wewe unamtaka yule mwanaume kwa sababu ana pesa, basi kwa hiyo unachokitaka ni pesa, sio huyo mwanaume. Hata mimi pia ninachotaka kwa Belina ni pesa. Najua kwamba kama mwanaume kukumbushia ipo, lakini ninachokitaka zaidi ni pesa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho natakiwa kukifanya sasa hivi ni kusuka mchoro mzuri, sawa, wa kuhakikisha kwamba jinsi gani tunazipata hizo pesa, basi, na sio mambo mengine.
Pesa zitapatikana tu, mimi naamini hivyo, lakini usije ukanigeuka huko mbele.
Mimi siwezi kugeuka. Kwa hiyo nafikiri kuna mtu ambaye nitamwandaa kwa ajili ya kufanya hii kazi vizuri. Kila kitu kitaenda sawa, usiwe na wasiwasi.
Katika nyumba yetu hii tunahitaji sana nidhamu na uadilifu. Kuna watoto hapa, kwa hiyo wale watoto ndio mabosi zako, yaani tumekuajiri wewe kwa ajili yao. Kwa hiyo hakikisha unawatendea wema watoto, unanielewa? Ukitimiza wajibu wako na ukawa kwa makini kwa watoto, binafsi nitafurahi sana. Sawa binti?
Sawa, asanteni, mimi nashukuru.
Haya, karibu sana kipenzi.
Unafurahi.
Nimefurahi sana. Wewe sio mgeni wa shughuli za nyumbani, na ulivyokuwa unavifanya kule ndivyo utakavyovifanya hapa. Labda tofauti kubwa iliyokuwepo hapa, mimi hapa kwangu nina watoto na hapa kwangu nina maisha bora mazuri, na nitakupa amani, sitakubana. Na tofauti nyingine iliyoongezeka, kuna mshahara mkubwa.
Sawa.
Na nikutoe tu wasiwasi, hapa utaishi kama hupo nyumbani. Haimaanishi kwamba unafanya kazi za ndani ndio nitakuachia kila kitu. Hapana, nitakuwa nakusaidia, maana mimi nataka niishi na wewe kama ndugu na siwezi kukuchukulia mfanyakazi.
Sawa.
Na ukitaka kuelewana na mume wangu ama chibaba wangu, anapenda sana watoto wake. Nadhani ukionyesha upendo uliokuwa bora kwa watoto wake, mtaelewana na atakupenda na hutajuta kuja kukaa na sisi hapa. Na mambo mengine tutaendelea kuelezana kadri tunavyozidi kuishi na kuzoeana na kujuana. Tutaelezana taratibu.
Sawa.
Haya my dear, chibaba wangu anapenda sana kula vizuri kama unavyomuona alivyo nawili. Kwa hiyo naomba huyo samaki unavyompika uhakikishe unamkoleza nazi, umpike vizuri, ndimu isiwe nyingi, mchuzi mzito. Na ugali naomba upike laini. Usimpikie ugali mgumu, utamuumiza. Sio mume wangu alivyo.
Sawa.
Natumaini chakula kitatoka kizuri.
Sawa dada, usiwe na wasiwasi, chakula kitakuwa kitamu.
Haya basi, ngoja nikuache uendelee.
Sawa dada, usijali.
Haya.
Huyu anaitwa Madam Tayana na huyu anaitwa Six. Nafikiri tuliongea kwamba kuna mtu nitamtafuta kwa ajili ya kuifanya ile kazi, na ndo huyu mwamba.
Six, karibu sana.
Asante Tayana. Binafsi nimewaelewa. Naamini kukutana kwetu kwa utatu huu jambo litaenda sawa. Cha kufanya nirudi kwako Mr. Chiko kabla sijamgeukia Tayana. Utakachokifanya, muite Belina sehemu tulivu kimazungumzo. Hakikisha unapomuita Belina, Tayana yupo. Katika mazungumzo yako wewe na Belina mtazungumza mazungumzo mengi, ila hakikisha unamkwaza katika mazungumzo yenu, na mtakuwa mnaongelea habari ya mtoto, kwa sababu naamini kabisa ukiingiza habari za mtoto kwa kina kwake Belina atapaniki. Kwa hiyo Tayana atakuwa anarekodi kupata ushahidi. Mimi naelewa Tayana atakuwa anarekodi, ila ni kwa siri. Baada ya hapo, Belina hakikisha we anaondoka kwa chukizo kwako, yaani kama amegafirika anaondoka. Mpango utakao kuwepo sasa, mimi nitakuwa nje, nitakuwa kama dereva bodaboda. Naamini kwa jazba atakayoshuka nayo pale, kitu cha kwanza atakachotoka nacho ni kuondoka wazo lake pale eneo ambalo umekaa naye. Akiwa anatoka, naamini ataniona mimi, sababu nitakuwa nimetega. Na hata kama hajanichukua mimi, naamini akianza kuondoka, mimi nahakikisha nitamfuatilia nyuma mpaka atakapokuwa anafika nyumbani kwake. Tayari tutakuwa tumeshapata location au mahali anapoishi Belina. Na baada ya mimi kupafahamu kwa Belina, hapo ndo utaanza mpango wetu. Nadhani tumeelewana.
Nashukuru sana, naamini nitafanyia kazi yote ambayo umeshauri.
Chiko, ile jambo lifanyike kwa haraka sana. Mimi nakutegemea wewe, na nadhani kila kitu kishakuwa kiko sawa, hatuna tena muda wa kupoteza. Kama mtu mwenyewe ndio ulomsemea, nadhani tena hamna cha kupoteza muda hapo. Jambo tu lifanyike, tumalize kila kitu basi. Maana mchuzi wa mbwa unajua unatakiwa unyuke ukiwa wa moto.
Hiyo ndo kazi iliyonifanya mimi nikutoe kule na kukuleta hapa. Na nikwambie tu kwamba ukifanya vizuri kazi yangu, ninakuahidi nitakulipa vizuri na nitakuongezea pesa. Hautaamini.
Lakini naomba nikuulize swali.
Uliza.
Nikishamaliza kufanya kazi yako, vipi kuhusu mimi?
Wow. Umeuliza swali zuri sana. Usijali kuhusu hilo. Utachagua wewe kuondoka ama kubaki. Kwa hiyo uamuzi ni wako.
Sawa, nitaifanya.
Kwa Kweli?
Kweli nitaifanya.
Haya, sawa. Mimi leo nataka nitoke na watoto. Nadhani itanichukua siku nzima. Sitakuwepo. Nitarudi jioni. Na shibaba wangu yupo ndani. Leo hana nyendo. Nadhani nikirudi nitamkuta yuko salama.
Ila ondoa shaka dada, utamkuta salama.
Sawa, nakuamini.
Sawa, ondoa shaka.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa. Oh, mapenzi imani, nilichokiamini kumbe sicho. Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara.
Love and sacrifice.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari, kuna kupata na kukosa. Oh, mapenzi imani, nilichokiamini kumbe sicho. Nirizani najenga, kumbe nazidi bomoa. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijua naimarisha pendo, kumbe nalitoa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka.
Shemeji,
Yes.
samahani, kuna kitu chochote unataka nikupatie au unahitaji?
Kumbe mapenzi ni kama
Nahisi kama sijakusikia vizuri hivi, au inawezekana nimekusikia lakini sijakuelewa. Unasema?
Yaani kama juisi, maji au kahawa?
Hivyo hapana, hivyo nimetosheka.
Okay, sawa. Basi mimi nipo jikoni.
Mwanzo sikujua mapenzi, kumbe mapenzi ni kama kamari,
Huyu mke wangu Mama Yu ameleta matatizo humu ndani. Yaani haya ni matatizo kabisa. Sawa, mke wangu naye analo, lakini hili kama liko tofauti. Shemeji, kuna kitu labda
naimarisha pendo, kumbe Toa kafara. Nilijua napendezesha mjengo, kumbe ndo anaitoa sadaka. Nikikumbuka ile misemo ya wahenga, kuwa uyaone. Mwenzenu raha nakosa, amani nakosa, vimetoweka, vimetoweka. Ndoto za kutisha nakumbana nazo usiku, mauzauza nakutana nayo kila siku. Ukiuliza nini, eti chanzo ni mama. Mzigo mzito, mawazo kichwani, maumivu moyoni, kila siku majuto, sioni wa kunitua. Kainaumia, hawanalia. Love and sacrifice, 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 mapenzi na kafara. Love and sacrifice, love and sacrifice, love and sacrifice, mapenzi na kafara. Oh, mapenzi na kafara, love and